Sasa ba mdogo, nawe tena unakuja kufanya nini huko?
Ehe. Unaniuliza mimi? Mimi kuja kwenye hizi sehemu za starehe ni kawaida sana. Ili swali nikuulize wewe, unatafuta nini huko? Tena umekuja na wewe mpumbavu mwenzako hapa. Wewe Sondo.
Na.
Umekuja kutafuta nini huko? Wewe si mlinzi? Na unapaswa sasa hivi uwe getini kule. Na geti umemwacha nani kule?
Ba mdogo, hem tuachane na Sondo kwa sababu hana kosa lolote lile. Mimi ndo nimemleta hapa. Isitoshe, kwani huyu si ni binadamu? Hana muda wa kupumzika. Kusema kila wakati akae pale getini. Hem kwa basi hata na ile roho ya kibinadamu. Mimi nimeamua kumleta sehemu kama hii ili mradi aepukane tu na haya makelele ya nyumbani. Unajua kila wakati kufungua fungua geti, makelele ya kule nje sijui na nini. Muda mwingine anaboa. Kwa hiyo mwache basi.
Una akili kweli wewe? Yaani muda wa kazi unamleta huku kwenye sehemu za starehe.
Naomba mumwache kabisa. Na kama ni makosa ni ya kwangu mimi, kwa sababu mimi ndo nimemleta sehemu kama hii. Kama mnahitaji kunipa adhabu au kunihukumu kwa lolote, mnihukumu mimi, sio huyu Sondo.
Wewe nisikilize mpumbavu wewe. Huyu utakuwa muda wote awe kazini. Sasa nimeshaanza kugundua kitu. Nyie mna mahusiano. Naenda kumwambia babako.
Ba mdogo, ba mdogo. Ba mdogo, ba mdogo. Sasa ba mdogo ndo nini?
Unataka kusema nini?
Lakini ba mdogo, hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Sondo. Mimi nilimtoa tu tukapiga story, hakuna kitu kingine chochote kile. Haki ya Mungu vile.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Yaani unamtoa mlinzi hapa na mnampeleka sehemu za starehe, alafu unasema eti mmeenda kuongea naye. Kwa nini msingeongelea hapa nyumbani? Umemtoa Sondo getini, umempeleka sehemu huko za starehe, umeenda kumlewesha. Haya, waizi wakaingia wakafanya uhalifu humu ndani. Wote jitetea nini? Na ulivyo mpumbavu na kuuliza umefuata nini na unaniuliza mimi tena ba mdogo umefuata nini? Wewe
Taratibu basi ba mdogo, basi jakasikia, tutazusha mengine makubwa. Sondo kila siku anakaa pale getini pale. Hakuna hata siku moja tu kameanza kazi mkampa likizo. Mimi ni mtu nipeleke ka refresh mind, hamna kingine chochote cha Mungu vile.
Kaa kimya wewe. Pale niliona wewe na Sondo mnacheka cheka na hizi mpo kwenye mahusiano na hili lazima limfikie babako. Kaka.
Sasa ba mdogo, huyu baba wa nini? Sitoki na yani hamna chochote kinachoendelea.
Haya. Sasa nataka uniambie ukweli. Kama unatoka kimapenzi na Sondo niambie, nitakusaidia. Ila kama utanidanganya, namwambia babako ukweli.
Baba mdogo, kweli vile nakwambia sikudanganya, nakwambia kutoka moyo, hata Mungu ananiona. Mimi Sondo hakuna chochote kile kinachoendelea. Yaani haki ya Mungu, Mungu ananiona mimi. Kama kungekuwa kuna kitu kinaendelea, mimi ningewaambia. Hamna chochote kile kinachoendelea, niaminini basi. Mimi siwezi kutoka na mlinzi. Yaani nimemwonea tu huruma, mradi tu nimpeke kidogo tu. Basi tu hivyo. Nielewe.
Sasa iwe mwanzo na mwisho kumtoa mlinzi getini na kumpeleka sehemu za starehe. Tumeelewana? Na pale mimi naendaga mara kwa mara. Sasa niwakute mara ya pili, mtanijua mimi ni nani.
Oa sisteri. Oa sister, mimi nimefika ujue unanicholesha hapa. Oa sisteri.
Nakuja.
Oa vipi, mbona unapayuka muda wote usikia?
Hamna mdogo wangu, kuna kazi nilikuwa namalizia kule ndani. Vipi lakini?
Fresh. Vipi, mbona umetuma madogo wale waje kuniita? Uchawi.
Yaani hapa ninavyokuambia ni sielewi, nimechanganyikiwa, nimevurugwa, yani nina hasira vibaya mno. Yaani hii ni kubwa kuliko hata ya mwanzo yani.
Oa makubwa gani sisteri? Au chanu kwa kuzingua? Nikamfuate sasa hivi maskani maana anizingui chochote. Oa nishamuelekeza sana kuhusu Yesu kufuatilia. Noma nini sasa?
So chendu wala nini, yani kuna mtu kaja kuingilia mapenzi yangu mimi na mpenzi wangu, hata simuelewi. Alafu so mtu mwenyewe sio hata mwanaume.
Ah, kumbe demu sisteri, yani mimi nilijua chendu ile kakuzingua kakuletea za kuleta. Kumbe demu fresh tu. Demu gani wewe una kolu zake zozote au location yake unajua alipo nini? Au vipi? Au una picha yake?
Picha ninayo.
Huyu chulo mbona kama namjua sisteri huyu? Hicho kishauri ndo kinakuzingua wewe. Mpaka unafanya unatuma watu waje kuniita mimi mifuko, au si? Da. Sema usiwa sisteri.
Ah, kumbe unamjua? Nenda basi kafanye hivyo, sio unasubiri nini?
Haina noma kanjani. Wewe sunche mama na yo, mama kaiona hiyo. Kazi yako naifanya sasa hivi.
Hivi baba, kuna kitu gani ambacho nimekosea kwenye maisha yako? Ukasema mwanangu kanikosea kwa hili ni kubwa, inabidi nimpe adhabu kama hii. Baba, wao kuchaguliwa mke. Mlipendana ndipo mkaoana. Kwa nini mimi mnichagulie mwanaume kunioa? Kwa nini hamtaki kunipa amani yangu? Niacheni basi na mimi niwe furaha. Niacheni nimchague mwanaume ambaye najua nikiishi naye ndani mimi nitakuwa na amani, lakini sio mwanaume mnaonichagulia. Nimekosea nini babangu?
Tatiana binti yangu, hivi wote kwa mjinga mpaka lini? Kwani yule kijana ana kasoro gani? La kwanza ni msomi, alafu la pili pia ni mfanyabiashara, kwamba ana uwezo wa kujikimu na kukutunza wewe binti yangu. Au ndio unataka kwamba nikupe uhuru uchague mwanaume unayemtaka wewe, mwisho wa siku humu ndani uniletee aibu, si ndio? Uniletee wahuni wavuta bangi. Mimi ni baba yako, kwa hiyo siwezi kuona binti yangu anapotea nikaamua kukaa kimya tu. Sasa haya, yule kijana wa watu namkataa, au unaye mwanaume mwingine? Na mbona tumuone kuja hapa nyumbani?
Hapana baba, mimi sina maana hiyo. Lakini naangalia furaha yangu. Kwa nini tu mnichagulie mtu ambaye simtaki? Eh? Sawa, tuseme mimi mmenichagulia mwanaume naenda kuishi naye. Amjui mimi sijui tabia yake ipoje. Ni kiukweli mimi siwezi kuolewa naye. Yaani kama wewe na mama mlipendana ndipo mkaoana, basi na mimi nina haki ya kumchagua mwanaume yeyote yule ambaye atanipa amani na furaha ndio nikawa naye. Lakini sio nyewe mnamchagulia.
Kaa kimya wewe. Habari za mama yako na mimi wewe zinakuhusu kitu gani? Narudia tena, kuhusu mimi na mama yako wewe hayakuhusu. Nafikiri umenielewa. Sasa utake usitake, yule kijana lazima atakuoa na ndoa itapita hapa. Alafu mimi siwezi kufuata unachokitaka wewe. Lazima wewe ufuate unachokitaka mimi. Mimi ndio baba yako. Aya, potea mbele macho yangu hapa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na leo ndo nimetambua wewe sio babangu mzazi.
Unasemaje wewe?
Ndiyo baba, laiti ingekuwa ni babangu usingenifanyia ujema kama huu. Na nenda kumwambia mama nitafutie babangu mzazi, lakini sio wewe.
Ina maana huyu mtoto amefikia hatua kunijibu mimi hivi? Lakini wote ni uzembe wa mama yake. Nitakula nao sahani moja hawa.
Mume wangu. We Bili.
Umenihitaji wewe?
Nimekuita mume wangu. Kwani kuna shida? Wewe si mume wangu jamani.
Brenda, nikuzuie mara ngapi? Hivi kichwa chako kinashindwa kuelewa kwamba mimi sitaki uniite hilo jina? Eh? Nishakwambia mimi naitwa Bill. Hilo mumeo, utafuta mumeo mwingine huko. Mimi siwezi kuwa mumeo. Mbona uelewi? Eh? Aya, kitu gani kinakufanya unakimbilia barabarani sasa hivi?
Sawa mume wangu. Lakini mume wangu, mbona umeondoka nyumbani hujachana nywele? Wataniona mimi mke wako ni mzembe. Naomba turudi nyumbani basi ukachane nywele afu then utatoka.
Brenda, hivi wewe una shida gani lakini? Nikuzuie mara ngapi kuniita mumeo lakini? Eh? Mbona Uelewi? Unarudia makosa yale yale kila wakati. Nitakupiga barabarani sasa hivi hapa. Sijui unanielewa? Nadhani unanijua. Nikishavurugwa naweza nikakuchezeshea mibao hapa sasa hivi Brenda. Oho, alafu swala la mimi kuondoka nyumbani sijaachana nywele. Wewe linakuhusu nini? Eh? Niondoke niko uchi, niondoke niko rafu, hauhusiki kwa chochote. Wewe sio mwanamke wangu Brenda.
Sawa, lakini Bili, mimi naona wivu unavyoondoka nyumbani. Mimi najua kabisa unaenda kwa Tatiana. Naomba usiondoke, turudi wote nyumbani tu Bili.
Ah. Hii sasa kali. Yaani Brenda umejua kunichosha, nikwambie ukweli sasa. Yaani mama we, nimekunyoshea mikono. Wewe una shida gani lakini? Unamwonea wivu Tatiana? Hujui kama Tatiana ndio mwanamke ninayempenda mimi? Eh? Sasa kama ulikuwa hujui, ninavyoondoa mguu wangu nyumbani na kutoka, kama siendi kazini, basi naenda kwa Tatiana. Kama una wivu, vimba, pasuka, jaa.
Bili, sawa, wewe nenda kwa Tatiana huko, lakini kaa ukijua ukienda kwa Tatiana tu ukirudi unakuta mimi nimejinyonga, unapata kesi.
We Brenda wewe. We chizi eh? We chizi kweli. Na unachekesha kama sio ndugu yangu kweli. Sasa nisikilize. Ukitaka kujiua, kajiue, kajitundike, utajua mwenyewe. Nikija na chimba shimo kule kule ndani kwangu na kuzika. Mpuuzi wewe. Alafu ili usihangaike, kuna shuka pale ambapo nimetandika leo. Ni nzuri sana kujinyongea. Kalitumie hilo.
Bili, kwa ndo unaenda kweli? Jamani, mimi sijui hata nina matatizo gani. Nimekuja kuomba hela ya chakula naanza kuongea mengine. Ona sasa ndo kashaondoka.
Oh, vipi dogo? Oh, cheupe sinaongea na wewe au?
Ah, au sio mdogo wangu? Kwa hiyo ukija maskani tu ni ubabe. Wewe unaingia maskani alafu unaanza kuchimba mikwala. Hebu kausha babu.
Unakaa kabisa maskani hapa kinyonge. Kuna issue nataka nikupatie. Najua una hela hapo. Maana ulinifuata ukaniambia sijui tumalize mabifu yetu. Sasa mimi nimekaa nimefikiria nika flash. Kaona tu funike kombe mwanadamu apite. Kuna issue nataka nikupatie.
Ah, mchongo.
Ha? Yaani umesikia issue tunazima hadi sigara. Kama unataka katolewe figo je? Mshamba, nimekusalimia hujaitikia.
Ah, mwanangu, mbona masuala ya figo tena? Wewe kama mada mezani, kama kuna dili fresh mimi nikakinde.
Oa, sija kuchamba umbea hapa maskani. Afu mchongo wenyewe sio mkubwa wala nini. Ni mtu tu unaenda kumtishia tishia pale. Si unajua, sikiliza, mtu wenyewe demu tu. Yaani ukipiga hiyo kazi vizuri na kukinda 30,000.
Ah, kumbe mtu mwenyewe demu. Fresh mwanangu, hiyo kazi naimudu. Mimi nikajumeletea dili la mwanajeshi kwenda kumchimba mkola. Si unajua watu wenyewe wana roho mbaya wale. Eh, ukimfuata yeye peke yake wanakuja 100. Wanaanza kukanyagia tena. Baridi fresh, weka mzigo mezani mimi nijikatae sasa hizi.
Afu mbona kama anakupendelea sana? Nimegaili. Kumbe kazi yenyewe ni ndogo, tunaona ulivyoshobokea shobokea hapa. Mimi nitakupa 20,000.
Ah, ushaanza kuleta mazingira tamaa au sio? Wewe umekuja na dili umenigeia. Sasa hivi nimesema mazingira ya demo nataka upunguze hela. Nisikilize fuko. Sawa? Wewe kinda 30,000. I don't care. Fresh tu kisela.
Mshamba eh. Yaani yenyewe nimekuja tu maskani kukuonea huruma chendukanda. Mimi mwenyewe kazi yenyewe naiweza.
Fresh. Nikinda mashuka mawili mimi kazi yako naenda kuifanya. Nielekeze demu iko sehemu gani nende sasa hivi.
Oh, sikiliza eh, kazi kwanza hela baadaye. Mshamba eh. Wewe kuhusu mazingira ya yule demu nitakupa maelekezo yote baadaye. Tafuta hela. Afu hiyo 20,000 unakula mwezi mzima unabisha. Mshamba eh. Tafuta hela utalama Mama Samia au.
Da. Mimi chendo kuletea dharau na mtoto mdogo sasa hivi kashakaanza kupata michongo. Anakuja kunipiga piga mabapa mimi sasa hivi maskani. Sema baridi kinega ina shida. Kazi yake anaifanya.
Tatiana binti yangu, utakuwa hivyo mpaka lini?
Na utabaki kulia tu kwa swala hili hili ambalo babako amezungumza au kuna kingine? Eh?
Lakini mama, kiukweli baba ananikosea sana. Kwa nini anichagulie mwanaume ambaye simhitaji? Na kila wakati mimi nakaa nazungumza na yeye lakini unashindwa kunielewa. Na ndio maana nimepata ujasiri wa kumtamkia kama yeye sio babangu mzazi. Laiti ingekuwa ni babangu asingenifanyia vitu ambavyo ananifanyia sasa hivi. Ni baba gani ambaye hahitaji furaha ya mwanae?
Yaani hata sikulaumu. Mimi mwenyewe nashangaa amepatwa na nini babako. Sijui kimeingiliwa nini kile kichwa. Ila usijali kwa hilo kwa sababu mimi najua ni hasira tu ndio maana umemwambia vile. Japokuwa siku nyingine sio vizuri usimwambie vile, yule ni mzazi wako. Na kuhusu swala lako mimi nitazungumza naye. Atake asitake atanielewa tu. Mimi si ndo mama yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nilizungumza vile kwa sababu ya hasira tu.
Mambo mazuri hayataki haraka. Na haraka haraka haina baraka. Nitazungumza naye taratibu taratibu, ataelewa tu. Japokuwa yeye ameng'ang'ania msimamo wake ule ule, lakini mimi naamini nitaweza.
Lakini mama, kuna kitu nahitaji nikwambie. Ni siri ambayo nimeficha kwa muda mrefu. Lakini nimeona tu nikwambie kwa sababu ni mamangu na unaweza ukafanya kitu kwa ajili yangu.
Nini iko?
Mama, kuna mwanaume ambaye nilikwambia nampenda na ndo nilikuwa nahitaji awe mume wangu, yaani mwanaume wa maisha yangu. Leo ndo nahitaji nikwambie
Ehe, ni nani?
nampenda Sondo mama.
Tatiana. Sondo?
Ndiyo mama,
Sondo huyu mlinzi wetu wa getini?
nampenda sana Sondo na nahitaji awe mume wangu, lakini tafadhali naomba usimwambie baba, kwa sababu ukimwambia anaweza akaniua akamfukuza Sondo kazi, na sihitaji aondoke hapa nyumbani.
Kipenda chorola nyama mbichi. Tatiana. Hapo sasa mwanangu umefika mbali. Umeamua kumpenda mlinzi. Yaani wa getini kwetu, kweli? Ila sawa. Mimi sitomwambia chochote baba yako. Nitaendelea kukaa nalo katika moyo wangu kama ulivyokaa nalo wewe. Lakini hata mimi nitaendelea kulifikiria hilo, maana hilo jambo lako sio rahisi kama unavyofikiria wewe mwanangu.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu.
Madam umeniita na kusikiliza.
Sondo, nimekuita hapa, kuna taarifa ya msingi sana nataka nikwambie.
Taarifa gani unataka kuniambia tena? Kwa sababu kila siku wewe ushinda drama.
Nisizunguke sana. Yaani ni short and clear, ni kwamba Tatiana anaenda kuolewa na Bill. Mbona kama umeshtuka? Na hili swala hakuna mtu yoyote yule ambaye ataenda kulipinga kwa sababu babake mzazi amelisimamia kindakindaki. Sasa endapo Tatiana ataolewa na Bill, hapo ndipo mapenzi yetu yatakapoanza rasmi. Okay?
Acha pumbavu mwanamke. Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Mimi naanzaje kuwa na mahusiano na wewe? Wewe si mke wa bosi wangu? Hicho kitu mimi siwezi hata siku moja. Kama una hilo wazo kichwani mwako basi naomba ulifute. Hata siku moja itotokea mimi kuwa na wewe katika mahusiano. Kwa hiyo utabaki kuwa mke wa bosi wangu na mimi nitabaki kuwa mfanyakazi wako tu. Sitaki uniharibie kazi yangu. Umenielewa vizuri?
Sondo, yani kukuacha sikuachi hata iweje. Sondo, nakwambia kwa mara ya mwisho na unisikilize kwa makini. Masuala ya kumwongelea bosi wako, huyo bosi wako ni mume wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo mimi ni bosi wako na kusisitiza leo kwa mara ya mwisho. Sawa? Sasa hilo swala la ndoa liko serious. Sio kama eti linataniwa taniwa au mimi na kuenjoy hapa, no. Yaani hilo swala liko serious kabisa. Tatiana anaenda kuolewa. Sasa akishaolewa tu Sasa utake usitake, wewe utakuwa ni wangu tu.
Kama bosi wangu mimi, wewe ni mume wako. Iweje unataka mimi tena? Hebu sikia, usinipotezee muda wangu. Kama una cha kuongea ni bora uniambie niende kuendelea kulinda getini kwangu. Si umenielewa?
Ushasahau kama unaweza ukapoteza kazi yako, si ndio? Kwa hiyo umeshasahau kwamba wewe ni mfanyakazi kwenye nyumba hii, sio? Sasa endelea kujigamba, jipe majivuno, upoteze kazi yako.
Amesema kilichokuleta chumbani kwangu ni kitu gani? Kwa hiyo utaendelea kunitazama ama utazungumza kilichokuleta?
Nafikiri nimezungumza mambo mengi sana na wewe. Jambo langu ni lile lile kuhusiana na ndoa yako wewe na Bea, okay? Sasa leo nimekuja kukupa hongera ya maandalizi. Kwanza nakupa pole sana, maana muda wote nasikia unajilizaliza. Sasa si ndo unaisubiri ndoa yako kwa hamu? I don't know. But kitu ambacho ulikuwa ukijui, hii ni breaking news. Mimi ndo master planner wa hiyo ndoa yako. Yaani kuolewa kwako wewe na Bill. Sasa mimi ndo master planner wa mchezo. Na nimefanya huo mchezo kwa sababu nampenda sana Sondo. So wewe ukiolewa na Bill, nabaki na enjoy na Sondo wangu. Okay? So utatuacha tuwe huru na maisha yetu. Sawa?
Unasemaje wewe?
Nafikiri nishaeleweka. But acha nikukumbushe na nikusisitize kwamba so get prepared for your wedding.
Apito, mlinifukuza nyumbani kwenu kwa dharau kubwa sana mbele ya familia nzima. Vipi tena, mbona umeniita leo?
Hicho ndo kitu ambacho kimenifanya niweze kukuita hapa, maana nahitaji niongee na wewe. Sikuona njema kuongea siku ile ya kikao kwa sababu singeweza kupendeza, nikaona niongee na wewe. You are my friend. You understand? Kwanza samahani sana kwa yale yaliyotokea. Uweze kuipotezea tu kwa sababu unajua mama ndivyo alivyo, uweze kumzoea. Sasa kuna jambo kuu ambalo lilinifanya niweze kukuita siku ya leo. Kuna kitu ambacho alichoongea mdogo wangu Tatiana, kuwa wewe unaishi na mwanamke ambaye anaitwa Brenda nyumbani kwako. Mimi sielewi, na hata siku ile mimi sijaelewa. Unajua mimi ni rafiki yako wa karibu sana Bill, na sidhani kabisa kama kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya ukanificha mimi. Hebu niambie, taarifa hizi zina ukweli wowote ndani yake?
Apito, hivi mpaka leo umeshindwa kabisa kujua mbinu za mdogo wako? Wewe mwenyewe unafahamu kabisa. Mara ya kwanza alisema mimi nataka kumbaka. Kabla hata wazazi wako hawajaja. Leo hii wazazi wako wamekuja, amekuja na ajenda mpya kwamba mimi naishi na mwanamke. Toka lini? Apito, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Eh? Kwa nini nikufiche? Siishi na mwanamke wa aina yoyote ile pale nyumbani kwangu. Mwanamke naye msubiri ni Tatiana tu. Na itanichukua muda sana kuishi na mwanamke mwingine kama Tatiana atanikataa. Kiukweli mimi malengo yangu ni Tatiana na nimefocus na Tatiana, lakini mambo kama haya Apito yananikatisha tamaa sana. Nafikia hatua nawaza mpaka nikate tamaa niache kabisa.
Unajua ujinga wa huyu mtoto unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Unajua vizuri mimi waga sipendi ujinga sana kwenye maisha yangu. Hebu tuachane na utoto wake. Kuna jambo ambalo nataka niweze kukutia moyo. Nitakaa na dadi na nitamshawishi kwa uwezo wangu wote, lazima kila kitu kiweze kutimia, lazima ndoa ipite. Jambo ambalo tumelianzisha lazima tulimalize. Na kitu kizuri ni kwamba ananielewa sana. Kuhusu mama, achana naye kwa sababu mama hawezi akawa na sauti kubwa mbele ya dadi, mwenyewe uliona siku ile. Dada, Trust me, niachie kazi hiyo. Mpira huu niachie mimi niucheze.
Nashukuru sana Pito, na inanitia moyo sana. Umekuwa rafiki mwema sana kwangu, na kuahidi ya kwamba tukilikamilisha hili nitakuwa na zawadi yako kubwa sana.
Wewe. Oh, good, oh, good. Ah, I trust you, my bro. Wow.
Madam, nimekupigia simu uje hapa kwa sababu kuna taarifa ya kusikitisha sana nimeisikia. Sasa nataka nijue ni kweli au sio kweli.
Sondo, ni kitu gani hicho? Mbona kama ni jambo ambalo lipo serious?
Ndiyo, nipo serious. Nimesikia kwamba unataka kuolewa. Je, hii taarifa ni ya kweli?
Ni kweli. Sondo, mimi sipo tayari kuolewa na Bili, lakini babangu ndo kanilazimisha na sina budi, kwa sababu ni babangu, siwezi kumkatalia, maana mimi nampenda sana babangu na sijawahi kumvunjia heshima na sihitaji hilo jambo litokee. Kwa hiyo mimi nitaolewa na Bili kwa sababu ya babangu.
Sasa madam, mtu atakulazimisha vipi kuolewa na mtu ambaye usimpenda? Lakini mapenzi yapo hivyo. Mambo yalikuwa zamani, sio sasa hivi. Halafu nawe unakubali tu kirahisi rahisi. Unawezaje kukubali lakini madam? Bwana, mimi sijapenda kitu hichi kusema ukweli. Na haiwezekani kulazimisha wewe kuolewa na mtu ambaye humpendi. Kwanza inawezekanaje kitu?
Sasa wewe kinachokasirisha kitu gani hapo? Nishindwe kumsikiliza babangu kwa sababu gani? Yule ni babangu mzazi, nina haki maalum za kumsikiliza kwa kila kitu ambacho anakitaka yeye.
Lazima nikasirike Tatiana. Sasa ukiondoka mimi niachaje?
Sondo, nakuachaje kivipi? Una maana gani kusema hivyo?
Amna. Kwa sababu mimi na tumezoeana sana kipindi hiki kifupi. Sasa unavyoondoka mimi nakuwa katika hali ambayo ya upweke sana. Ndio maana najifikiria itakuwaje hata kama madam. Lakini kusema ukweli, sio vizuri mtu kulazimisha kuolewa. Mimi sijapenda kitu ambacho ulichofanyiwa. Unajua mapenzi, mtu anachagua mtu ambaye anayempenda, lakini sio kuchaguliwa mwanaume ambaye kuolewa naye. Unawafanya wazazi wako wanakosea sana. Wewe hupaswi kuchagua mwanaume, unapaswa kuchagua mwenyewe. Na mwanaume kuchagua mwenyewe ndio unaweza kuishi naye kwa furaha na amani. Lakini kitu kimechotokea hapa sijapenda hata kidogo, na kimeniuma kutoka ndani ya moyo wangu. Madam, mimi naumia sana. Naumia kwa sababu wewe umekuwa mtu wa karibu sana katika maisha yangu, na kipindi kidogo umenifanyia mambo makubwa sana ambayo sitaweza kuyasahau. Nilitegemea kwamba utakuwa hapa daima na utaishi kwa furaha na upendo, lakini unaondoka na unaenda kuolewa. Ni sawa, kwa sababu baba yako kaamua na unamsikiza baba yako. Siwezi kapinga hata siku moja. Kwa hiyo kaa fikiria, hichi kitendo ulichofanya sio kizuri kabisa. Sawa madam, mimi nikutakie ndoa njema na maisha mema huko endapo. Mungu akubariki.